Swali la kujiuliza, Tanzania ama Afrika tumetekwa au tumelogwa? Sisi ni huru au ni mateka? Uhuru tulio nao sasa ni bora kuliko wakati ule tulipoita ni watumwa, au wakati ule tulipoita ni watumwa au tunatawaliwa na wazungu na wakoloni, ndio ulikuwa bora kuliko wakati huu tunaoita tuko huru. Ni wakati upi tumetekwa? Ni wakati upi tulitekwa? Ni wakati upi tulikuwa watumwa? Ni utumwa gani ulio mbaya zaidi kati ya ule ambao walitukalia wenyewe, lakini wawili watatu waliojifunza chochote kiliwasaidia kufanikisha mambo kwa uzuri, mambo yao na ya wengine, ama kipindi hiki tunapoita wakoloni waliondoka, tuna bendera yetu. Tumetekwa au tumelogwa? Afrika tumetekwa au tumelogwa? Tanzania tumetekwa au tumelogwa? Nikwambie, mimi Mbarikiwa ni moja kati ya wanadamu ambaye najua ya kwamba duniani sikuja kushangaa dunia inavyopangwa au inavyoendeshwa. Mimi ni moja kati ya wanadamu nayojua duniani nilikuja kusaidia kuipanga dunia, ama yule aumbaye wanadamu, awafanyaye wanadamu kuishi, alinifanya na mimi niishi ili nije nisaidie kuipanga dunia, sio kuishangaa dunia inavyoelekea, inavyopelekwa wanakoipeleka wanaoitwa ni wakubwa. Mimi kwa uelewa wangu ninaofahamu kwa mujibu wa Biblia, hakuna mwanadamu bora kuliko mwingine, hakuna mwanadamu mkubwa kuliko mwingine, hakuna mwanadamu mwenye haki za yeye kuamua mambo yaendeje. Huyu mwingine ni mtazamaji, mwitikiaji, mfuataji wa huyu mwingine nataka nini. Hakuna. Hawa tunaowaita wakubwa, shajua uhalali wa ukubwa wao wanaupata kwa njia gani na kwa sababu gani. Kuna watu tunaweza tukawaita viongozi na ambao waitakiwa waongoze katika yale ambayo ndio wengi yataleta tija kwetu, lakini ili wakubwa huko nje, ukubwa wao unahalalishwa nini? Wanatokana nini? Wao wanakuwa na nini? Tuwaite wakubwa. Mwanadamu hana jambo kubwa zaidi ya kula na kunywa, uwezekano wa kula na kunywa, au anaweza kula na kunywa, huyo ndo mwanadamu. Au anaweza kula na kunywa, huyo ndo mwanadamu. Hakuna lingine linaloweza kufanya kwa hili ndo awe mkubwa. Kama ni kwa kiongozi, wezesha, tengeneza mazingira mazuri ya watu kuweza kula na kunywa. Mwanadamu hapiti kula na kunywa, hayuko zaidi ya kula na kunywa. Katika Mhubiri ambaye aishajaribu kuwa na viota ambavyo vinaonekana sasa ni kama lazima uwe navyo, baadaye alijichosha navyo tu, alichosha navyo, baadaye akaja kusema katika Mhubiri sura ya 2 mstari wa 24, mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Mwanadamu hapati zaidi ya kula na kunywa, hana lingine, hana lingine. Sasa huyu mkubwa ana nini? Kama ni teknolojia, mabarabara, hayo ni mavumbuzi ya ajaribu kujifanya na yeye Mungu, na kokote baadhi ya watu watakao wakuta barabarani, mimi ndo mkubwa, mimi na ndege kubwa, mimi na teknolojia hii, mimi na mabomu. Vyote hivyo vitakudhuru tu Vitakudhuru tu, utalingishia, utalingishia, utajaribu kusema mi naweza kumtishia yoyote, atatokea mwingine atatengeneza hivi. Yaani hivi vitu vyote, teknolojia na vyote hivi unavyoweza kusema kujiita navyo ni mkubwa, ni kwa ajili ya uharibifu wako mwenyewe. Mwanadamu, mimi nikwambie, mimi Mbarikiwa, mimi nipo, nililetwa, niliumbwa, kwa sababu duniani humu hakuna mwenye haki miliki ya hii dunia, hakuna mwenye haki miliki. Yeye ndo atasema, atapanga, yeye ndo atataka mambo yaweje. Wote humu duniani humu tuijikutamo tu, yani hakuna uliyepiga kura. Mimi sikupiga kura, niwe Mtanzania, sikupiga kura, sikupiga kura. Wewe ukupiga kura, uwe katika nchi uliopo, hukupiga kura, hukupiga kura, uwe humu duniani hukupiga kura, uijikuta tu yeye aliyetaka aliona vema utokee kwa mzazi kwa njia hiyo uliotokea, na baadaye tuko wote ili tujadiliane, tupangane dunia iendeje na visivyokwenda sawa, tupangane, tukosoane, tuwekane vizuri, seme hili hii sio picha maana ya aliyeumba dunia na akatuumba sisi, tuwekane vizuri. Lakini sio kushangaa tu. Mimi sio moja mtu ambaye nitakuwa nikishangaa tu, na nitajaribu kuyapanga mambo, nitajaribu kuyapanga mambo katika siku nitakazokuwa naishi. Kuna hatua tu moja, mbili, tatu nitakuwa najaribu. Kuna hatua moja, mbili, tatu nitakuwa najaribu kukwea kwenda mahali ambapo naweza nikasikilizwa zaidi, nikaheshimiwa zaidi. Hiyo tu hiyo nitajaribu yani mpaka nitafika mwisho wa kuwepo hapa duniani. Naamini kila mwanadamu atakaye kuja kupata taarifa za kwamba mimi niliwahi kuishi, kwa sababu zenyewe zitaendelea kuwepo. Yani mimi ni moja kati ya wanadamu, hata ningeishia leo, niliyojaribu kuyafanya ni moja mambo ambayo vizazi vyote vilivyobaki huku mbele vitakuja kusema kuna mtu aliwahi kuishi wa sura kama hii, ambaye wote waliambiwa utaweza ukisoma. Yeye alisema utaweza ukiwa na akili na kujua nini ulitakiwa kukifanya ukiwa duniani, na alijaribu. Lugha zake zilijaribu kutekenya na kukuna mioyo ya baadhi ya watu mpaka wakafika jamaa, kwa utaratibu tuliowekewa duniani si wa kusikilizwa, lakini ukifungua ukikosea ukamsikiliza tu kwa namna pana kidogo, unaona anavyozungumza ni kama ndo uelekeo wa ubinadamu na dunia ilivyotakiwa kuwa. Mimi najua ni moja kati ya mtu ambaye nitaonekana nilikuwa najaribu nafikiria inawezekana, nilikuwa nafikiria inawezekana na nivyo ni wakati wowote tu inaweza ikaja kuwezekana na kimaajabu tu kwa namna fulani. Mimi ni moja ya mtu ambaye naamini lazima naamini lazima nisikilizwe na tushauriane, nisikilizwe na mimi nimo kwenye hii dunia, na mimi nimo kwa ajili ya kuhusika, kuipanga, sio kushangaa. Sasa swali langu la msingi la leo ni Tanzania au Afrika, tumelogwa au tumetekwa? Tumelogwa au tumetekwa? Hebu nitaje mambo kama matano hivi kwa leo. Nitaje mambo kama matano hivi alafu utajaza jibu mbele. Huku ni kulogwa au ni kutekwa? Tumelogwa kwamba yani tumevurugika akili, tumechanganyikiwa, hata hatujielewi kama ni watu, au tumetekwa, tunasimamiwa na manyapara waliotuteka, wameweka wasimamizi katikati yetu, hao ndo wanawaamrisha kwamba huyo piga hicho, fanya hivi, hicho haribu hapo, hicho fanya hivyo. Hawa hawana kwa kulalamika, hawana cha kutufanya. Tumetekwa, tumetekwa au tumelogwa? Tanzania na Afrika tumetekwa au tumerogwa? Mambo kama tano kwa leo, nitakuja siku nyingine mambo mengine. Nitakuja siku nyingine mambo mengine. Jambo la kwanza, kuna sheria ambazo tunatungwa bila kujua, tunatunga tukiwa tumelogwa au tukiwa tumetekwa. Tunatunga au tunazitafsiri. Unaweza usijue tunatunga au tunatafsiri tukiwa tumelogwa au tukiwa tumetekwa. We mwenyewe utanijazia hapa mbele. Tunatunga hii sheria tukiwa tumerogwa au tukiwa tumetekwa. Kuna sheria unasema tusitumie mkaa, tusitumie mkaa wala kuni wakati hatuna nishati mbadala, na hata ikiwepo wanaoiweza kuitumia ni wachache, ili wengine iweje? Wafe, wafe, wafe vihoro, wafe kwa njaa. Tumelogwa, tumetekwa. Jambo la kwanza hilo. Tunaambiwa tunatunga sheria au tunatafsiri sheria, tusitumie mkaa ama tuweke mazingira magumu ya kutumia mkaa, tuweke mazingira magumu ya kutumia mkaa, tuweke mazingira magumu ya kutumia mkaa, ili kwa namna moja nyingine sasa iweje? Tumeweka mazingira magumu ya kutumia mkaa, hatutumii mkaa, tusitumie mkaa. Nishati mbadala iliyopo ni gesi na umeme. Uniti moja 300 na kwenda uko mbele. Gesi kilo 5, 6, 20,000 na ngapi huko mbele. Mazingira ya kwamba sasa watu wetu wanaweza, hatujui hayo, hatujui. Tumelogwa. Swali langu la msingi, tumelogwa? Mazingira ya kwamba sasa watu wetu wanaweza tu, gesi tumesema elfu ishirini na ngapi, hata kujua imepandaje hatujui. Watu wetu wanaweza hiyo gesi, huo umeme wanauweza? Hapa wanaishije? Ni sheria imesema. Tumerogwa basi sisi, tumerogwa au tumetekwa? Mnaotunga sheria au kutafsiri au kusimamia sheria, aidha ni manyapara, tumetekwa. Mmeambiwa tu mutekeleze namna ambazo watu wenu, Waafrika wenzenu, Watanzania wenzenu wataumia, na inawezekana mmepewa mamlaka kwa sababu muda wote umesema tu wakubwa huko juu, wakubwa. Ni nani huyo mkubwa? Ni nani kampa huo ukubwa? Nani? Ni nani kampa huo ukubwa? Ni nani? Ni nani? Huu ujumbe, maelezo haya naamini yataishi, yataishi miaka yote ambayo dunia itakuwepo. Nani huyo aliyempa ukubwa? Wakubwa huko juu, wakubwa huko juu, wakubwa huko juu, wakubwa hamna. Tunatakiwa kuwa na mtu ambaye ni kiongozi atakayeongoza uelekeo unaotakiwa kwenda, sio mkubwa bwana. Sio mkubwa bwana, hatuna mkubwa mwanadamu, sisi wote ni sawa. Sisi ni sawa. Mwanadamu ni kula chakula na kunywa maji na kutenda mema, basi ndo mwanadamu, ndo mwanadamu. Nani mkubwa kati ya nani? Huli we mkubwa huli? Nani mkubwa huli? Nani mkubwa hunywi? Hunywi maji, hunywi maji. Nani mkubwa? Nani ukubwa wako ni ukubwa wa maana kama utajaa mambo mibaya mibaya tu, mibaya mibaya tu? Ni hayo tu, mwanadamu ni wewe. Wewe mkubwa, mkubwa gani? Mkubwa gani? Nani mkubwa? Hamna mkubwa bwana. Sisi si sawa, tunatakiwa kuwa tuna kiongozi anayetakiwa kuongoza uelekeo sahihi ambao wote atajuta. Haya, tumeambiwa kuna jambo moja katika huu mkaa, katika mkaa, na kijana wangu alinunua shamba, katika hifadhi moja ya serikali, katika namna mali ambayo ilikuwa ya serikali, shamba eneo ambayo ilikuwa ya serikali, kanunua shamba na miti ya asili mingi. Alipotaka achome mkaa au asombe kuni, kaambiwa ni marufuku. Hizi aya, hii miti iliyokuwemo mikubwa hii mingi iliyokuwa inafaa kwa mkaa, ili watu wakatumia huko maisha mambo yazidi kuwa mepesi. Nifanyeje? Nasema afadhali ichome moto iteketee, mamia makumi mamia ya magunia ya mkaa, maelfu ya magunia ambayo ingesaidia maisha huku, ingesaidia. Na hata akichoma akipata vibali, vibali vinapelekea huo mkaa uze kwa gharama kubwa. Sisi tumerogwa sisi.
Tumelogwa au tumetekwa? Nyie mnaotunga, kutafsiri, kusimamia sheria, nyie ni manyapara au na nyie mmerogwa? Nani kawaingizia ufahamu huo wa kuua, kutesa ndugu zenu na kuita ndo kufanya kazi na kuita ndo kuwa kiongozi? Afrika, Tanzania, tumelogwa au tumetekwa? Hiyo ndo swali langu la msingi, ndo swali langu la msingi, ndo swali langu la msingi. Haya, mkaa teketeza, kuni teketeza, sio uchome mkaa. Amenunua hilo shamba ni lake, mtu kapanda miti yake, kapanda yeye, kahudumia yeye, anawaza basi nikate ziwe kuni nikawauzie watu. Vibali vya hizo kuni vinahitaji pesa nyingi ili zikawe juu kule. Nichome mkaa nipunguze shida ya watu, kwa sababu watu gesi hizi hawezi, kuni hizi hawezi. Nichome mkaa, pengine ni rahisi sana mkaa. Hapana, unaharibu mazingira. Kati ya mazingira na mwanadamu nani bora? Maisha ya baadaye, atakayepelekea wengine waweko baadaye sio huyu aliyeko hapa. Hapana, mvua iletwi na hivyo, mvua inaletwa na kudra za Mungu. Wapi hamuna hizo mvua? Hamna, muna hiyo miti hiyo, mna hiyo miti hiyo. Wapi mnavyo? Na wanadamu walimwana, tutawaongoza katika mema. Tutashindwa kupanda miti kwenye maeneo yote haya ambayo tumezungukwa yako wazi tu, tutashinda kupanda miti? Kwani tutapikia mabua mambo yakizidi? Kama Tanzania tulikuwa kuiga wengine, sisi tuna mito chungu nzima, tuna maziwa chungu nzima, sisi iwe iwavyo tunaweza tukaishi, tunaweza tukala, tunaweza tukamwagilia. Lakini miti tunaharibu mazingira, tunaharibu mazingira, tunaharibu mazingira. Wataka hayo mazingira si ni ili kesho sisi tuwe tuishi, tufe sisi kwa ajili ya mazingira. Si tumerogwa au tumetekwa? Sisi tumerogwa au tumetekwa? Hiyo nisaidie kujibu hiyo. Jambo la pili, jambo la pili, tunataka mitaa iwe safi ili wachache wenye magari wale raha na wengi wasio na magari iweje? Tunataka mitaa iwe safi, tunafukuza wamachinga, wanachafua mazingira, wanazuia barabara. Pengine ile barabara kuu kabisa kuu kabisa hiyo tungeacha hiyo wazi, barabara mojawapo kati ya barabara nyingi iwe wazi. Lakini hizi kama watu wanakufa na njaa, mbona magari, msiba ukitokea mtu anakufa, hizi barabara za mitaa hizi mbona zinazibwa? Hizi barabara za mitaa hizi mbona zinazibwa mtu akifa? Kwa nini tuzibe barabara mtu akifa? Kwa nini tuzibe barabara mtu akifa? Na wenzetu Waislamu kuna mahali wanaheshimiwaga wakiwa wengi, wanaziba mtaa mzima. Kwa nini tuzibe barabara tukiwa tumekufa? Tusizibe barabara kuzuia vihoro, kuzuia vihoro. Tunataka mitaa iwe safi kama Ulaya. Jana mmoja alisema nataka kama Australia, mji mmoja kule Australia, ukasafishe barabara, vijumba vipo tu, vipo tu, utafikiri vinakojoa, utafikiri vinatita, vibati vimekaa kaa hivi vimekaa. Umesafisha barabara kama Ulaya. Si tumerogwa? Sisi tumerogwa au tumetekwa? Wawili watatu tu ndo na magari yao ndo watembee kila mahali pako sawa, kila mahali pako safi. Wengi sisi tukose chakula. Se machinga umemjengea Machinga Complex kule, umemjengea airport kule, machinga kakae kule.
Tayari bado natumia neno machinga. Machinga huenda mali wanapopita watu, huuzia mali wanapopita watu wanaokwenda kwenye shughuli zingine. Moja. Mbili, huuzia watu, hurahisishia watu kuwaonyesha bidhaa ambazo hawajui zinapoweza kupatikana. Yeye anazileta karibu na watakapokuwa wanapita, wakati wanahangaika kutafuta bidhaa hiyo. Ndo machinga huyo. Unaenda kumtafutia mahali ambako hao watu hawana shughuli wanaenda kufanya, ili mitaa iwe safi, wapite wenye magari. Asiye na magari awe panyarodi, atajua mwenyewe. Anadaiwa afe kwa kihoro, watoto hawajala nyumbani, atajua mwenyewe, atajua mwenyewe. Lakini sisi huku juu tunakula, magari yanaenda, yanapita vizuri, yanapita mlimo wazi. Sisi tumelogwa au tumetekwa? Mnaotunga na kutafsiri sheria hizo, mnatafsiri mkiwa mmerogwa au mkiwa mmetekwa. Tumetekwa, nyie ni manyapara kwa mmeambiwa na hao mnaita wakubwa hao. Mimi nakwambia hakuna mkubwa, ila tu itakuwa tumerogwa au tumetekwa na mtu aliyeamua kujipa haki, haki ya kwamba anaweza kuburuta wanadamu wanavyotaka. Mimi ni moja kati ya mwanadamu ambaye nipo kuhusika kuipanga dunia, kuipanga dunia kwa maneno yenye uwezo wa Mungu ndani yake, yenye huruma ya Mungu ndani yake, yenye nguvu za Mungu ndani yake. Afrika, Tanzania, tumelogwa au tumetekwa? Mnaotekeleza, mnaotafsiri, mnaotunga sheria za namna hii, sababu wakati mwingine tatizo sio kutunga, tatizo ni anayetafsiri kule, anayetekeleza kule ndo anayeamua kuipindisha pindisha anavyotaka. Tumelogwa au tumetekwa? Sababu hiyo ni hasara, hata wewe mwenyewe utapata hasara, utahudhuria mishiba, watakufa na ndugu zako kwa vihoro, ama watauliwa na wenye vihoro na vitu kadha wa kadha. Hakuna ubaya unaotenda kwa ajili ya wengine tu, ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe, wema ni kwa ajili yako mwenyewe, yatakurudi tu. Tumelogwa au tumetekwa? Jambo la tatu, tunalipa wafanyakazi na kugharimia majengo ili kutengeneza mtu asiyeweza chochote nje na kuajiriwa. Tunalipa wafanyakazi na kutengeneza majengo, na ikiwezekana tunakopa na hela zingine kutengeneza majengo, kusomesha shule, elimu ambayo mtu nje na kwa ajili ya hawezi lolote. Kuna kijana mmoja na vijana wangu mmoja ambaye naitwa engineer, amepata cheti, yani engineer. Sema majina wanaoitana doctor, engineer, professor. Tunaitana kwa sababu tumeagizwa tu, tunaitana kwa kuwa waliotuteka ndo wanatuambia hivyo, au huyu mtu ana jambo la maana kweli katika jamii. Amesomea computer engineering, hajui kitu zaidi ya Facebook na WhatsApp. My God Lord, hajui kitu kwenye kompyuta. Mpaka mimi wa raha saba mimi naweza nikacheza na kompyuta ikazalisha. Hajui kitu zaidi ya Facebook, zaidi ya WhatsApp. Ni injinia, amefaulu, ana cheti. Au mwingine huyo anategemea kupata cheti, hajui kitu kwenye hiyo kompyuta. Nafikiria, nasema Mungu, sisi tumerogwa. Mungu, sisi tumerogwa. Afrika sisi tumerogwa au tumetekwa? Hizi ni shughuli ambazo tulitakiwa tuendelee kulipa watu. Wanafanya kazi ya nini? Ya kuharibu vijana na kupotezea muda vijana. Ndio maana katika klipu yangu moja nilisema huko, tunaosomesha watoto tujitafakari, tujitafakari, tunawasomesha ili iweje kweli? Watanzania, Waafrika tumerogwa au tumetekwa? Nyie mnaotunga tafsiri kusimamia sheria, mnazitunga, mnatafsiri, mnasimamia mkiwa mmerogwa au mkiwa mmetekwa, kwa mmeagizwa. Nyie ndo mmepewa unyapara, mmepata unyapara wa kuzisimamia na kutekeleza ili hao wengine waendelee kuumia. Takuja siku nyingine kufafanua. Niende jambo la nne. Tunatunga ama tunatafsiri jambo la nne, tunatunga ama tunatafsiri sheria kwa kuweka ugumu wa watu kuabudu, watu kukusanyika na kuhimizana kutenda mema. Tunatunga au tunatafsiri sheria kwa kuweka ugumu, kwa sababu wakati mwingine tatizo haliwi sheria yenyewe, tatizo inakuwa ni anayetafsiri sheria na kuisimamia ili itekelezwe. Tunatunga na kutafsiri sheria kwa kuweka ugumu wa watu kukusanyika ili kuabudu na kurahisisha sheria za watu kufungua baa. Sisi tumetekwa, tumerogwa. Sa mtu anapofungua baa, kibali chake anaweza kupata ndani ya siku moja mbili tu, baa hata 50, 100, 200, kila wilaya, kila mkoa, kila kata, kila eneo, baa anafungua tu, anafungua tu. Kibali chake ni wakati wote. Omba kibali cha kuhubiria watu waache uovu, kuwasaidia watu waache uovu. Hicho kibali utapelekeshwa uweke koma, uweke kiulizo, ubadilishe lugha hii, kubaliana hata na eneo ambayo inatakiwa ukaonee watu, ndo kibali hiki tutakupa hiki, kaonee watu. Utatumia kitabu gani cha Biblia? Saini ili eneo hili, ukatae kwamba sitafuata Biblia hapa. Lakini mtu wa baa unataka fungua nini? Baa. Basi safi sana. Tumerogwa sisi, tumerogwa sisi, tumerogwa. Kuna mahali nimeenda kufanya mkutano siku za hivi karibuni hapa, kupata kibali cha kuhubiri huo mkutano. Kimepitia mengi, kimepitia mengi, sitaki kufafanua, kimepitia mengi mengi, uamini macho yako. Sema au nimeweka kwenye rekodi ya watu hatari. Leo mkutano nikafanya kwa namna fulani ya kujihatarisha tu. Nilikuwa ndaliza kwamba kuna watu ambao ni kama walikuja kufanya uhakiki wa nini kinafanywa na mikutano na mahubiri. Mimi nahubiri kwa sehemu kubwa yako naweka mitandaoni, kwa hata mtu akikaa nyumbani tu atajua anafanya nini. Shauku yangu ni watu wengine waweze kuishi kwa ustawi na mafanikio kwa haki bila kuonea wengine, na waweze kumwomba Mungu mwezeshaji wa watu. Mimi mahubiri yangu, maudhui yangu yako hapo. Ni kweli kidogo naweza nikakemea wanaotapeli au kuonea watu visivyo. Nadhani pengine hiyo ndio nayoingizwa kama mmoja ya watu hatari. Lakini mpaka mtu akakutafsiri hivyo, sisi tumerogwa, tumetekwa. Jambo la mwisho, hili ni gumu kidogo. Wanaoweza maisha ndio wanaoongozwa na wasioweza maisha. Mtu anayeweza kujiajiri, kulima, kufuga, kufanya biashara kwa nguvu zake, kwa bidii na kwa umakini, anakuja kusimamiwa, kuongozwa, kutawaliwa na mtu ambaye hawezi, kisa kapata kapasi. Niambie kijana mmoja anasema, nilipokuwa jela kule, kupasi kuwa nyapara, wakati mwingine inabidi upige wote.
Upige wote ili upate mkanda wa kuwa nyapara. Kuna maana inabidi uwe na nidhamu kupita kiasi, ufanye kazi kupita wengine wote. Kuna maana inabidi uwe mbabe kuliko wote, upige kila kinachojaribu kufanya fanya, kupiga. Kwa na sisi tunapata uto tu vyeo na nafasi za kusimamia, kwa sababu kuna wanaoitwa wakubwa wametuletea kinachoitwa mitaala ya elimu. Inakupotezea muda, inakufilisi nguvu, inakufilisi akili, unakuwa uwezi ukalima ukapata faida, uwezi ukafuga ukapata faida, uwezi ukafanya biashara ukapata faida, ila unaweza kuwasimamia wanaofanya biashara, wanaolima, wanaofuga. Sio bure. Sisi tumerogwa au tumetekwa, lakini ukisikia watu wamelogwa au wametekwa, ujue yuko Mungu anayesaidia watu ili wajitoe mahali wametekwa au wajitoe mahali wamerogwa. Mimi naamini kwa maneno haya yanayozungumza na mtu mwingine yoyote mwenye nia njema anayezungumza kwa sura kama hii inayozungumza na kwa maombi nayo muomba Mungu aliye juu mbinguni, tutatoka mikononi mwa watekaji. Kuwaita wazungu wakubwa, kuwaomba msaada wa aina yoyote, ishara tumelogwa au tumetekwa. Kwa sababu sisi jambo moja kubwa hususan kama Tanzania itakiwa tuboreshe uwezekano wa vyakula kupatikana. Tuboreshe uwezekano wa vyakula kupatikana. Sasa sio kupatikana na vinakuwa gharama ya juu vipo. Vyakula vipatikane na tuangalie kila mmoja tumemwezesha, kama ni kumsimamia basi tusimamiane kufanya kazi, tusimamiane kuwa makini kwenye matumizi. Lakini pia tunayoita serikali, sababu serikali ni wote sisi, lakini sasa kuna wanaoitwa serikali. Haya, sawa, asanteni. Tunayoita serikali au inayojiita serikali itakiwa basi au waliotuteka au walioturoga watusaidie ile namna kwao kule, huwa wana namna ya kuwezesha kumkimu mtu awe na chakula, chakula tu kizuri tu kilichopangika vizuri. Basi sisi maendeleo tungewawezesha wale ambao hawataweza kuwa na chakula wajue kabisa kuna mahali chakula kitapatikana cha kueleweka. Huko ndo kuwa huru, sababu mwanadamu hapiti kula na kunywa. Nimekwambia mimi naamini Mungu aliruhusu niwepo duniani kwa kuwa alitaka nihusike kuipanga dunia na wala sio kuishangaa dunia inavyopelekeshwa. Unaletewa kitu kinaitwa corona, kinakuja na masharti yake, ni uongo tu vya ajabu ajabu, na wewe unasema tutaenda huko huko. Hapana, hapana. Unaambiwa tu Warusi na wa Ukraine wanapigana kule, kwa sababu hiyo mambo yatakuwa magumu. Hapana, wapigane wengine, tuumie wengine, sisi tujiite nyasi nyasi. Tujiite nyasi sisi na ndevu hizi na wapigane wenyewe, waumie wenyewe na miteknolojia yao ambao walijua ndo ukubwa. Sisi kuumia hapana, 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 hapana. Tumetekwa au tumelogwa, lakini Mungu wa mbingu, Mungu mwenye vyote, naamini atatutoa mikononi mwa watekaji na atatutoa mikononi mwa walioturoga kwa namna yoyote. Kumbuka, hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu atakayeteswa Pigwa na kuuawa tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu yake. Maranatha.